Hoja ya dharura, Mheshimiwa Bahati Ndingo.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kupata fursa. Tunao dharura kubwa ambayo imeendelea kudumu kwa muda mrefu, lakini sasa hali imezidi kuwa mbaya. Ndani ya wilaya ya Mbarali, kata ya Igava, ndani ya vijiji vinne, hali ya kuzagaa kwa tembo imekuwa ni ngumu kwetu Mheshimiwa Spika, na jambo hili takriban miezi mitatu nimesha liripoti mpaka kwa Mheshimiwa Waziri, lakini bado hatua stahiki hazijachukuliwa. Na Mheshimiwa Spika, mbaya zaidi, usiku wa kuamkia leo na jana, wananchi wa kata ya Igava wameshindwa kurudi majumbani mwao wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani kwa tembo kuzagaa. Lakini mbaya zaidi, tembo hao wamekuwa wakizagaa mpaka kwenye maeneo ya shule. Watoto waliopo kwenye kata ya Igava hawaendi mashuleni sasa hivi Mheshimiwa Spika. Na ndani ya vijiji hivi vinne, kijiji cha Igunda, kijiji cha Ikanutwa, kijiji cha Igava na kijiji cha Iwalanje, Mheshimiwa Spika, mazao yote ya mahindi yameshaliwa na tembo. Wananchi hawana chakula. Na kuanzia mwishoni mwa wiki iliyopita Mheshimiwa Spika, sasa hivi wameanza kuhamia sasa kula mpunga ambao umekauka. Hali ya wasiwasi kwa wananchi ni ngumu kwao, na Mheshimiwa Spika, hawafanyi shughuli yoyote zaidi ya kulinda na kujilinda kwa ajili ya familia zao kwa ajili ya tembo. Mheshimiwa Spika, kwa hali iliyofikia, tunahitaji kuona serikali inachukua jambo hili kwa dharura, wananchi wa Igava, lakini naamini swala la tembo maeneo mengi ni changamoto kubwa. Kwa udharura wa jambo hili Mheshimiwa Spika, naomba waheshimiwa wabunge wenzangu waniunge mkono kwenye jambo hili ili tuweze kulijadili kwa udharura wake. Naomba Mheshimiwa Spika kutoa hoja.
Waheshimiwa tuketi. Waheshimiwa Bunge, amesimama Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo kuhusu hoja ya dharura, kanuni inayohusika. Waheshimiwa Bunge mnaozungumza tusikilizane. Asanteni sana. Kanuni ya 54 inaeleza kuhusu kuahirisha shughuli za bunge ili kujadili jambo la dharura, na kanuni hiyo inataka nikishamsikiliza mheshimiwa mbunge nifanye tathmini ya hilo jambo kama ni dharura au hapana. Nikishajiridhisha kama ni dharura, ndio mbunge anapewa nafasi ya kutoa hoja yake ili wabunge wamuunge mkono. Kwa hivyo lazima niwe nimempa nafasi ya kutoa hiyo hoja, japo niliwaona mmesimama ndio maana nikasema tuketi. Lakini kanuni ya 55 inaweka masharti ya jumla kuhusu jambo la dharura na mazingira ambayo jambo linaweza kuhesabika kuwa la dharura, na pia linaeleza ni jambo la aina gani linaweza kuwa jambo la dharura. Sasa mheshimiwa mbunge hapo ameeleza madhara ambayo wananchi wa Mbarali wanayapata, lakini katika kueleza kwake kwa sehemu akasema pia athari hizo ziko sehemu mbalimbali, na nimetazama wabunge baadhi waliokuwa wamesimama ni wale ambao wanapata hizo changamoto za kuzagaa kwa tembo ama ndovu katika maeneo yao. Lakini waheshimiwa wabunge, tutakumbuka miezi kadhaa ya hapo nyuma serikali ilichukua hatua mbalimbali ilipopata taarifa juu ya kuzagaa kwa tembo katika maeneo yetu ya uwakilishi, na wakatuma huko maeneo mengine ilibidi zitumwe ndege, kwingine walitumwa wale wataalamu ili kwenda kuwasogeza hao ndovu ama tembo kwenye maeneo yao. Sasa nilikuwa najaribu kutazama upande wa serikali, simuoni naibu waziri ama yupo, mimi ndo simuoni, wala waziri wa maliasili na utalii, wote hawapo. Na Kwa kutokuwepo kwao, hoja hii hata nikiitoa tuijadili kidogo, hatua zile za kuchukua inaweza kuwa hatuna hakika na serikali inafanya nini kwenye hayo maeneo kwa sasa. Kwa hivyo wangekuwepo ningewasikiliza serikali inafanya nini kwa sasa, ila kwa sababu tuko hapa bungeni bado naamini Mheshimiwa Waziri wa Nchi atafanya mawasiliano nao ili nipate maelezo ya kwa sasa ni hatua gani serikali inachukua katika hayo maeneo ambayo tembo wamezagaa. Alafu baada ya hapo, Mheshimiwa Bahati, nitafanya sasa maamuzi kama hili jambo limeshaanza kufanyiwa kazi kwa mujibu wa kanuni yetu ya 55, kwa maana ya kwamba serikali imeshachukua ule utaratibu wa kawaida, ama ikiwa la, basi waheshimiwa wabunge mtanisikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Chief Whip, tafadhali wasiliana na wizara nipate majibu hapa mbele, hilo jambo wanachukua hatua gani kwenye maeneo ambayo tembo wameenda kwenye maeneo ya wananchi, ili bunge liweze kufanya maamuzi. Waheshimiwa bunge, tunaendelea wakati nikisubiri taarifa hiyo.